Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa anapenda kukusogezea moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Video hiyo bana ni ya Ostaz Juma akimvua nguo Diamond Platnumz. Imekuwa ni utamaduni wa Ostaz Juma akikaa kwa muda tu anamzungumzia Diamond, lakini ukifuatilia komenti za wadau wanasema anatafuta kazi usafini, yani anatafuta uchawa pale usafini, kwa sababu umekuwa utamaduni wa machawa ambao wapo kwa Diamond waliingia kwa njia hizo, walikuwa wakimpondea Diamond, wakimsema vibaya Diamond. Mwisho wa siku Diamond anaonyesha roho nzuri, anawapa ajira. Lakini moja ya video hii hapa akiwa nchini Kenya, Ostaz Juma amekuja akafunguka mambo mengi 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 sana tusiokuwa tumeyajua sisi, yeye amekuja na kutusanua. Ostaz Juma amefunguka haya akiwa nchini Kenya, akasema kwamba ataenda kuonana na Tanasha, atazungumza naye mambo mengi sana, lakini na sisi tukasema isiwe kesi, acha tukusogezee video hii hapa, afu tukirejea sasa tutatazama komenti za wadau walizungumza nini baada tu ya video hii ya Ostaz Juma kutrendi sana katika mitandao ya kijamii hasa hasa Instagram.
Lakini baadhi ya watu unaosema kama wanasifia kwamba wamefanya bonge la show, lazima wasifie baba, kwa sababu pale kulikuwa kuna vinywaji vya bure na chakula bure. Hebu niambie, mtu amepewa chakula bure, amepewa vinywaji bure, akitoka hapa semeje? Kama ni wewe umepewa vinywaji vya bure, umekunywa ndii, umekula, umemaliza, utoke hapo ponde, lazima utasifia. Kwa hiyo watu walikuwa wanasifia kwa sababu ya ile shibe. Bonge la show. Show ziko namna mbili brother. Kuna show ya kuimba mziki na kucheza na kuna show ya mlo. Sasa wauliza hao wanasema umefanya bonge la show, hilo show ni katika show la mlo au show la mziki? Kama mziki hakuna bonge la show, kama ni chakula atakuwa amefanya bonge la show.
Asante sana bwana Ustazi bwana, wasalimie Nairobi, msalimie sana Tanasha.
Asante sana, nitampa salamu zako Tanasha bwana. Baadaye nitaenda kuonana naye, tunaenda.
Lakini baada ya kutazama video hiyo, nadhani umemsikiliza Ostaz Juma alichokuwa anakizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz. Amezungumza mambo mengi sana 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 sana, lakini wadau mbalimbali na wao walishuka kwenye uwanja wa komenti kwenye ukurasa huu wa Ostaz Juma na wamempa vyao bana, wamemtolea povu zito sana sana sana. Ukipitia komenti za kwenye ukurasa huu wa Ostaz Juma bana, du, hehe, inasikitisha kidogo. Huyu hapa alianza kwa kuweka komenti yake akasema hivi, huyu ana roho mbaya sana, akaweka emoji ya kucheka, lakini okay, hapo unajiona umeongea cha maana sana. Ipo siku utalawitiwa na watu usiowajua, niko pale oh. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka, bonge la show. Lakini kweli tena huyu mzee atakufa kinywa wazi kwa pressure. Kweli tena huyu mzee atakufa kinywa wazi kwa pressure, akaweka emoji safi kabisa za kucheka. Lakini mwingine huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu mzee atakufa akimtaja Mondi mama zako, acha bosi wa watu wenye kumtegemea mshahara mbwa wewe, akaweka emoji za kucheka. Utakufa vibaya kinoma. Utakufa vibaya kinoma. Mdau mmoja huyo alisema hivyo, lakini huyu mwingine naye aliandika komenti yake safi kabisa kwenye uwanja wa komenti akasema, kwa kweli inasikitisha sana, nikimwangalia huyu mzee maskini ya Mungu, kipindi chake alivyokuwa anachezea pesa da, alijisahau maskini ya Mungu, akaweka emoji za kucheka. Msameheni tu jamani, maisha magumu sana da. Oh. Ostazi, ulijisahau sana ostazi, ulijisahau kinoma. Au hapa mwingine aliweka komenti yake safi kabisa akasema, alafu na wewe unajiona una akili kumbe. Alafu na wewe unajiona una akili kumbe. Lakini huyu hapa aliandika komenti yake akasema, oya mwanangu, kwani unatumia simu gani? Oh, oya mwanangu, kwani unatumia simu gani ostazi? Lakini huyu hapa, wazee kweli, we mzee kweli mgese sana, lakini mzee mzima ovyo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa, da we mzee, da we mzee, wenzako walipokuwa wanafanya kazi ulikuwa unafurahi kutajwa kwenye nyimbo, akaweka emoji za kucheka. Sasa uzee umekukuta, umekuwa chawa, wakati wazee wenzako wanakula Pensheni sasa hivi. Oh. Ostazi, wenzako kipindi wanafanya kazi, wewe ulikuwa unafurahi kutajwa kwenye nyimbo Ostazi Juma na Msoma, unakula bata batani kuku bandani, wenzako wazee wenzako saizi wanakula pensheni, wewe umekuwa chawa. Oh, umekuwa chawa chawa, Lakini huyu hapa huna cha maana baba, wewe fanya kazi, huyu Diamond ameshindikana. Oh, huna cha maana wewe baba Ostazi, huna cha maana cha kuwaeleza watu. Fanya kazi, Diamond Platnumz kashindikana mtoto huyu bana. Huyo mwingine naye aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, sasa shida nini? Si mambo ya pesa, Mondi pesa anayo, unahangaika bure na Mondi, we fanya yako, yule sio konde pale, pesa ipo. Tafuta shughuli ufanye, unajizalilisha bwege wewe. Oh, ho, ho. Lakini we tunakuelekea naona ukipuu na Mondi, lakini wawivu tu, amnaga kazi au. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, milioni ngapi kiingilio alafu gawia kwa kula cha sorry, milioni ngapi kiingilio alafu gawia kwa chakula cha 20,000. Kuwa na akili wewe, acha chuki Ostazi Juma, acha chuki na nafsi mbovu. Kuwa na akili, acha chuki na nafsi mbovu. Hayo ni maneno ya wadau ambao walishuka kwenye uwanja wa komenti akaandika komenti zao baada ya kusikiliza video hiyo ambayo nimekusogezea wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Hebu na wewe andika komenti yako hapo chini. Je, ni kweli alichokizungumza Ostazi Juma au naota ungana na mashabiki watafute kazi ya kufanya, tafute cha kufanya. Waandika komenti yako hapo chini, tutaweza kushare mawazo mimi na wewe. Utatisha sana ukigonga like yako hapo chini. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, ukifanya kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha inatokea kengele, kengele hiyo iguse mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutapokuwa hewani. Safi Online bana inakutakia weekend njema, Jumamosi njema iliyojaa baraka na baraka na baraka. Jioni njema.